Akizungumza kwenye kikao na wafanyabiashara kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara nchini KNCCI, Dr. Eric Ruto ametoa wito kwa serikali kuhakikisha biashara zote nchini zimerasimishwa ili kuongezea kiwango cha ushuru unaokusanywa kutoka kwa biashara, kwani sio kila biashara nchini iliyoko chini ya chama hicho.
Few businesses in Kenya are formalized. So therefore, in terms of collection of revenue and taxes, those few businesses are the ones which are being overtaxed to the last shilling or to the last drop of blood of the business community.
Matamshi haya yanajia huku mswada wa kifedha ukiwa tayari umeanza kutekelezwa, serikali ikilenga kukusanya ushuru zaidi haswa kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
And as a private sector, what we want, we don't want to be reactive but proactive. For this Finance Act to have come to Parliament, there has been a very serious process that before it was passed in Parliament, 365 days. So today actually we're in Parliament and we are discussing now the next Finance Act for next year. So what we want to tell the business community is that yes, we are going to look at the effects of the Finance Act right now. But what we want to say is that yes, definitely government must be able to run its services, and for it to run its services, it might be able to collect enough taxes for it to be able to do it.
A membership of the Chamber of Commerce will be the best investment any business can do. It is going to come, it is going to carry with it a lot of good things, a lot of discounts. So many companies have already lined up to sign up to the affinity program of the Chamber of Commerce, where they'd enjoy discounted airfares.
Gavana wa Mombasa aliyehudhuria kikao hicho pia ameahidi kushirikiana na wanachama wa muungano huo ili kuunda mazingira yatakayowezesha biashara kunawiri kaunti ya Mombasa.
We will now be giving you something similar to a concierge where we will have a one-stop person at the county government of Mombasa, so that you don't have to start making a call for the Department of Environment, making a call to the Department of Transport, making a call to the department, all the other departments, and you just have a one-stop shop to be able to handle all your issues.
Awali, waziri wa biashara na viwanda nchini Moses Kuria alikuwa amependekeza kuundwa kwa sheria itakayolazimu kila biashara kujisajili na chama cha wafanyabiashara nchini KNCCI. Faith Ndeto, Undugu TV.